Jina naitwa Sharifu Hamadi Mjaka, ni kapteni wa Dynamo Football Club kutoka kambini Kichokocho. Asante. Mbinu tulizotumia ni kusikiliza makosa ambayo kwa tulifanya game iliyopita, mwalimu katufundisha, kwa hivyo tumefanya kazi ndio tukapata ushindi.
Sasa baada ya hapa mmetinga fainali, tutegemee nini?
Mategemeo tukichukua kombe.
Unawaambiaje mashabiki ambao wana wafuasi wa timu hii ya Dynamo?
Mashabiki nawaambia watupe kampani finali inayofuata huko ili tupate kuchukua kombe.
Kwa jina naitwa Haji Atoro Hamisi, ni mchezaji wa timu ya Ukombozi Kiwewe. Leo kidogo kiukweli changamoto wa mchezo, beki zetu hazikuwa makini sana na tumepoteza mchezo kwa goli 2 kwa goli 3-1. Lakini pia hatukuonyesha udhaifu kiasi chote, isipokuwa tu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tumecheza na tunamshukuru Mungu kwanza kwa kutoka salama. Ila pia naishukuru sana kamati ya Chande Cup, lakini tu leo itilafu ni chache kulingana na beki zetu kidogo na udhaifu wa timu yetu, ndio tumekwamia hapo. Ila nashukuru Mungu kwanza kwa kumaliza salama, usalimini kwa kutoka wazima, isipokuwa tu na pia nimshukuru changamoto ni za beki zetu, ama ni timu yetu kidogo ilikuwa ni dhaifu.
Pengine mlizidiwa sehemu gani? Wenzenu waliwazidi sehemu hii?
Kidogo sehemu ya kati tulikuwa tuna mapungufu pia, nazungumza na backline zetu kidogo hazikuwa makini sana kulingana na mchezo. Kidogo zilikuwa zinacheza kama zimechoka. Kwa hiyo kidogo tunashukuru tumepokea matokeo kwa salama.
Unaenda kucheza kutafuta mshindi wa tatu, pengine unajipangaje sasa?
Kwa hakika tukijaliwa na Mwenyezi Mungu nategemea kucheza mshindi wa tatu, na nimejipanga vizuri tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nina imani nitafanya vizuri insha Allah panapo uhai na majaliwa.
Hamisi Hamadi maarufu Kocha Nyange. Kocha Nyange ndio wananijua zaidi, lakini jina ni jina ambalo wengi wao hawatalijua, lakini ukiniambia Kocha Nyange wote wananijua. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza kwa kumaliza salama mchezo. Vijana wangu wamecheza vizuri, wamepambana. Kidogo mpira haukuwa mzuri kwa sababu mpira wa fainali ni tofauti na mpira wa nini. Kwa hiyo hii mimi naita kama fainali. Fainali mimi nishamaliza ninavyoona mimi na jinsi nilivyoiandaa timu yangu, basi ni kwamba fainali ilikuwa ni leo. Kwa sababu hii timu zoefu, ni timu ambayo tumepambana nao kipindi kirefu, wanatujua tunawajua, lakini sasa kwa sababu tumewazidi mbinu ambazo sisi tunazijua jinsi ilivyo kitulivu ya wachezaji wangu, ndio tumepata matokeo.
Na pengine umewazidi wapi kimbinu?
Nimazidi sana kati. Kati nilikuwa mimi nimedominate mpira zaidi kuliko ni wao. Wao mpira wao mashambulizi yao wakitafuta kwa kupiga mipira mirefu. Lakini mimi ilibidi nianzie kuanzia kati. Namba 6 wangu nilikuwa nataka atulie chini, na kweli alikuwa anapiga kwenye mipira kwenye France ninazozihitaji. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalia tumeweza kupata matokeo.
Kwa hiyo unamwambia nini mpinzani wako ambaye mtaingia fainali?
Kwa kweli namwambia ajipange kama mimi ninavyokwenda kujipanga. Siwezi kumwambia kwa sababu mpira ni dakika 90. Mpira hauna adabu. Unaweza ukienda pale wakashangaa, yule kafungwa Dynamo kafungwa nani? Lakini hata huko mitaani wote watu wanajua kwamba Dynamo mwaka huu ndio inachukua ubingwa kulingana na mpira tunavyoupiga.